Kuna watu wanaathirika kwa macho tu, ukitizama watu basi wakiondoka wao watu wanapata charge ya mwaka mzima mpaka warudi hao waliowatizama. Hili pia ukizungumza utaambia huyu huyu sasa analeta mambo mengine, lakini suala ni fupi. Ilikuwaje macho ya hasidi ikakuua na macho ya mtu mwema isikuhuishe? Okay. Na sisi tunakubali innal aina haqqun. Mtume anasema kitu ninachoogopea sana kwa watu na kinaua sana kuliko magonjwa mengine ni ain, hata kuliko sihir. Nauliza, macho hayo ya nani? Si ya watu. Iliweza mpaka Mtume kusifu kwamba kuna watu macho yao yakikutizama watakuua, kwa sababu ya ile hasadi iliyokuwa konk kwao. Na wale ambao uchamungu umekuwa konk kwao, wakikutizama tu khalas. Naam, sio kwa wamekutizama wana power ya kimungu jamani, hapana. Wale wanakutizama wakikuona wewe ni mtu unahitaji kuhurumiwa, kuombewa Mungu uongoke, ndani ya nyoyo zao wanakuombea Mungu. Khalas. Ndo baadhi ya ulama wanatuambia, mnajua kwa nini masahaba wote walikuwa udul, walikuwa waadilifu? Lianna Rasulallahi nadhara ilaihim,